Tunategemea litaanza saa 3. Ni shauri ambalo linahusiana na kesi ya ambayo inamkabili ya uhaini. Kwa hiyo tunategemea muda wa saa 3 tusikilize upande wa serikali kwa sababu mara ya mwisho alisema upelelezi hujakamilika. Tunategemea leo ataleta majibu kwamba upelelezi umefikia hatua gani ambao unahusiana na kesi ya uhaini ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Hiyo ni shauri la kwanza ambalo linaanza saa 3. Shauri jingine ni saa 5. Saa 5 tunasubiri kusikiliza maamuzi juu ya mambo mbalimbali ambayo tuliainisha mara ya mwisho kuhusiana na namna Tundu Lissu anavyotendewa huko gerezani, kuhusiana na haki ya mawakili kwa kumuona Tundu Lissu na kuzungumza naye, lakini pia kuhusiana na ndugu kumfikia na kuzungumza naye, lakini pia kuhusiana na wananchi kufika mahakamani na kusikiliza. Lakini pia tutasikiliza maamuzi muhimu ambayo yatahusiana na kwamba aidha mahakama itaendelea kusikiliza shauri hili kwa njia ya mtandao au itabidi Mheshimiwa Tundu Lissu aletwe.
Kuna mjadala manake mpaka hivi sasa tunavyozungumza, kwa mantikio manake bado wananchi hawana ruhusa ya kuingia katika mahakama kufuatilia kesi hii ama nini ambacho kinaendelea? Manake mpaka leo hii pia tumeona kuna hamasa bado inafanyika ya wananchi tangu jana, chama chake ambacho anachokiongoza kilihamasisha watu waje mahakamani. Kwa kauli hii manake bado walikuwa wanapaswa kusubiri kuona maamuzi ya mahakama yatakuwaje.
Hapana, swala la kuja mahakamani ni swala ambalo ni la haki ya msingi ya mtu. Na wananchi wanakuja mahakamani kwa shughuli mbalimbali. Sisi mawakili tumekuja mahakamani, kwa nini wananchi wasije? Kama kuna kesi inakuja na inaendelea na ni kesi ya wazi, kwa nini wananchi wasije? Kwa hiyo hakuna zuio la mahakama la wananchi kuja. Sijui kama nyinyi mmesikiza amri yote ya mahakama imekataza watu kuja. Hakuna. Kwa hiyo kama ungekuwa kuna zuio la mahakama lingezuia raia au watu kuja mahakamani, lakini hakuna amri ya mahakama ambayo imezuia. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo ambalo liko sawa na ni sahihi na kwa mujibu wa sheria, na wanaokuja mahakamani hawavunji sheria yoyote. Yeah.
Kwa kesi ambazo zinaendelea leo zitaendeshwa kwa njia ya mtandao ama itakuwaje?
Kwa sababu amri ya mwisho ilikuwa kwa njia ya mtandao na sisi tumekuja hapa mahakamani kusikiliza. Kwanza kesi ya kwanza ya uhaini, kwa sababu mara mwisho maamuzi yalikuwa kwa njia ya mtandao na leo yataendelea kwa njia ya mtandao. Na kesi ya mchana pia ambayo inahusiana na kusambaza taarifa za uongo ambayo ni ya asubuhi itaendelea na yenyewe kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo maamuzi yatakayotoka leo mchana ndio yataamua je, tarehe inayofuata Lissu ataletwa au itaendelea kwa njia ya mtandao, na mawakili watachukua hatua gani kwa mfano ikiendelea kwa njia ya mtandao.